Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Nandy African Princess bana siku ya jana kuonekana kwa bwana mkubwa Mwamposa na watu kuwa na mizozo mingi sana kutaka kufahamu nini ambacho kinaendelea baina ya Nandy na bwana mkubwa Mwamposa bana. Lakini cha kushangaza zaidi, wakati watu wanaendelea kujiuliza nini ambacho kinaendelea baina ya Nandy na Mwamposa, kuna nini? Kwa sababu amekuwa Nandy akionekana mara kwa mara kwa bwana mkubwa Mwamposa. Sasa linakuja jibu kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi Bulldozer bwana Boniface Mwamposa kuzungumza kuwajibu wale ambao wanaosema kwamba nini ambacho kinampeleka mwanadada Nandy kwenye kanisa lake lililopo huko Kawe, Dar es Salaam bwana. Kupitia kwenye moja ya maneno ambayo aliyazungumza hapo na mkubwa Mwamposa kwenye ibada ambazo anaziendesha kwa waumini wake, huenda ikawa labda alisikia hiki ambacho kinaendelea, baadhi ya mashabiki kuwa wanazungumza kusema kwamba wanatamani kufahamu nini ambacho kinampeleka mwanadada Nandy kwa Mwamposa. Alisikika Mwamposa akizungumza akisema kwamba Nandy ni mmoja wa waumini wake kama walivyo waumini wengine, na kitu ambacho kinampeleka Nandy kwa Mwamposa ndio hicho ambacho kinawapeleka hao waumini wengine hapo kwa Mwamposa. Kwa hiyo anashangazwa na watu ambao wanaozungumza kusema kwamba nini ambacho kinampeleka Nandy kwa Mwamposa. Kitu ambacho ameuliza ni kwamba kwani mnadhani Nandy anafuata nini kwenye kanisa langu kama si upako ambao wanaopata hao wengine? Mimi ni mtumishi wa Mungu na nimetumwa na Mungu na nimepakwa mafuta matakatifu ili kuwakomboa wale ambao wenye matatizo na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo hata Nandy ni mmoja wa watu ambao wenye matatizo na changamoto, na ndio maana yuko hapa kwangu katika swala zima la kupokea upako wake ili aweze kupona matatizo ambayo alikuwa nao, lakini vile vile aweze kuendelea kuinua uchumi wake, lakini kubwa zaidi ni kwamba kuendeleza career yake ya muziki bana. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo ameyazungumza bwana mkubwa Mwamposa kuwajibu wale ambao wanatamani kufahamu nini ambacho kinampeleka Nandy kwa Mwamposa. Kwa hiyo kubwa zaidi ambalo amelizungumza bwana mkubwa Mwamposa ni kwamba Nandy ni muumini kama waumini wengine ambao wanavyokwenda kwa Mwamposa kupokea upako. Kwa hiyo hata Nandy pia anakwenda kwa Mwamposa kupokea upako. Kwa hiyo watu wasiwe na sintofahamu kwa sababu ya Nandy kuwa ni superstar, lakini kwa Mungu hakuna superstar bwana. Kwa Mungu binadamu ni binadamu tu, na anakwenda kwa Mungu katika swala zima la kwenda kupata kile ambacho kinampeleka katika swala zima la kuweza kutatua matatizo yake, lakini vile vile kubwa zaidi ni kwamba kwenda kuinuka kiuchumi, kwa sababu naye pia ni binadamu kama binadamu wengine. Ustaa tu ndo unamfanya azungumziwe, lakini pia yeye mwanadada Nandy ni muumini kama waumini wengine. Amezungumza bwana mkubwa Mwamposa kwenye moja ya ibada ambayo alikuwa anawahubiria baadhi ya waumini wake, aliona aingizie ili ambalo linaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kuliweka sawa, watu wafahamu ya kwamba nini ambacho kinamfanya mwanadada Nandy kuwa karibu sana na bwana mkubwa Mwamposa, kwa maana kwamba anapata uponyaji au kile ambacho kinampeleka kwa Mwamposa kinatimia kwa wakati, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye mwenye tendency ya kwenda mara kwa mara kwenda kutimiliza na kutoa shukrani zake mbele ya madhabahu ya Bwana. Hayo ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Mwamposa bwana. Lakini baada ya kuzungumza hayo bana, kumekuwa na maneno mengi kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba kwa vile ni superstar ndio maana bwana mkubwa Mwamposa amekuwa amemzungumzia, lakini wengine wamekuwa ni watu ambao wanajongea kwenye meza ya Bwana, lakini ni ngumu kuzungumziwa kwa sababu wao sio masuperstar. Lakini kingine ambacho kinaendelea kumake headline ni kwamba baada ya mwanadada Nandy kutoka kwenye kanisa la bwana mkubwa Mwamposa siku ya jana, alipost caption kupitia ukurasa wake wa Instagram na kufunguka kusema kwamba anamshukuru Mwamposa kwa kumsaidia mambo mengi ambayo yeye yalikuwa yanamtatiza. Sasa ni mambo gani ambayo yanaendelea kumtatiza mwanadada Nandy? Ndio hayo ambayo yanaendelea kuleta sintofahamu kwa baadhi ya watu, sababu amekuwa ni mtu ambaye hajawahi kutoa ushuhuda kwa yale ambayo anapokea kutoka kwa Mwamposa. Huenda ikawa labda angekuwa anazungumza kile ambacho anakipata kutoka kwa Mwamposa, basi ingekuwa rahisi sana baadhi ya watu kutotengeneza maswali kichwani kwamba nini ambacho kinampeleka kwa Mwamposa, na ni kawaida ya mashabiki kwa sababu Nandy ni superstar bana. Kwa hiyo ni rahisi sana kuzungumziwa na baadhi ya mashabiki zake. Kwa hiyo hata ile ambalo linaendelea ni rahisi sana, lakini kubwa zaidi watu wamezungumza kwamba hapa ndio anaendelea kukuza au kulipa jina kanisa la Mwamposa, kwa sababu endapo kama anamzungumzia Nandy wafahamu ya kwamba wanalizungumzia pia kanisa la Mwamposa na kutengeneza mazingira ya kuongeza wafuasi bana. Ni jambo ambalo huenda Mwamposa anaamua kupita na upepo huu wa kumkaribisha Nandy mara kwa mara ili kuendelea kuongeza career yake ya kusambaza neno la Mungu kwa waumini wake. Lakini kubwa zaidi ndio hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba bwana mkubwa Mwamposa amefunguka Kuwajibu wale ambao wana discuss kutaka kufahamu ya kwamba nini ambacho kinampeleka Nandy kwa Mwamposa na kusema kwamba kinachompeleka Nandy kwake ni swala zima la uponyaji kama watu wengine ambao wanakwenda kwake bwana mkubwa Mwamposa katika swala zima la kupokea uponyaji kutoka kwa Bwana. Bwana ni maneno ambayo ameyazungumza bwana mkubwa Mwamposa kuwajibu wale ambao wana discuss tukio kama hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media la mwanadada Nandy kuwa karibu na bwana mkubwa Mwamposa siku zote. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi wewe mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media, unadhani kwamba jibu ambalo amelitoa Mwamposa unahisi kwamba ni sahihi kwa upande wako au kuna project ambayo inaendelea baina ya Nandy na Mwamposa, amekuwa ni watu ambao labda wanaficha? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy. Vivyo nakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakusii na kukuomba ni kwamba endelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Hapana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.